Na mtazamaji, sasa yule ambaye ni mbunge wa eneo la Tigania Mashariki, kaunti ya Meru, namzungumzia Mpuru Aburi, ameweza kufunguka na kuweza kumshambulia yule ambaye ni gavana wa jimbo la Meru, Kawira Mwangaza. Kulingana na Mpuru Aburi, anasema kwamba Kawira sasa anafaa kuweza kuomba msamaha kutokana na video ambayo iliweza kuchezwa kwenye bunge la Seneti, ambapo taarifa za ndani zinaeleza kwamba video hiyo ilikuwa inaonyesha kwamba Mpuru Aburi alikuwa anamshambulia Kawira Mwangaza akisema kwamba Kawira hana watoto na mume wake wa sasa ambaye ni Mureka Baichu. Hata hivyo, Mpuru Aburi ameweza kukana madai hayo akisema kwamba video hiyo iliweza kutengenezwa na ikaongezwa ujanja, na anasema kwamba sio yeye ndiye aliweza kuzungumza maneno hayo. Kulingana na Mpuru Aburi, anasema kwamba runinga ya Baite TV ambayo inamilikiwa na Gavana Mwangaza iliweza kufanya ukarabati kwenye video hiyo na kuweza kumharibia Mpuru Aburi jina. Aidha, Mpuru Aburi amesema kwamba sasa anaelekea kwenye maafisa wa DCI ili waweze kumchukulia hatua Gavana Mwangaza. Sijui maoni yako ni yapi kuhusiana na taarifa hii. Je, unafikiria kwamba Kawira Mwangaza anafaa kuweza kuomba msamaha kutokana na video ambayo iliweza kuchezwa kwenye bunge la Seneti ambapo ilikuwa inatoa ushahidi ambapo Kawira Mwangaza aliweza kufafanua na kuweka wazi kwamba video hiyo ilikuwa inamaanisha kwamba Mpuru Aburi alikuwa anamwambia Kawira Mwangaza mbona hana watoto na mume wake wa sasa ambaye ni Mureka Baichu, na taarifa zikieleza kwamba sasa Mureka Baichu ama yule ambaye ni Mpuru Aburi alikuwa amempatia Kawira Mwangaza miezi 9 aweze kupata watoto. Ningependa tu kuweza kupata hisia zako. Je, unafikiria kwamba Kawira anafaa kuomba msamaha ama unafikiria kwamba hapa kuna gemu ambayo ilichezwa?